Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai mzima popote pale ulipo. Karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV siku hii ya Jumatatu tarehe 13 mwezi Februari mwaka 2023, ambapo dunia inaadhimisha siku ya redio. Karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV. Jina langu ni Dolly Mirigi Mbuvi. Na uhuru wa vyombo vya habari na usambazaji wa habari kwa haraka umetajwa kama baadhi ya mafanikio muhimu katika anga ya vyombo vya habari nchini. Ripoti ya Baraza la Wanahabari nchini MCK ya mwaka 2022 iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa MCK David Omwoyo leo wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya redio duniani mwaka huu mjini Mombasa inaonyesha kuwa taaluma, viwango vya juu vya teknolojia vinavyotumika na mseto wa majukwaa ya kupata habari kama sababu za kusherehekea vyombo vya habari nchini. Hata hivyo, Wakenya wana wasiwasi ongezeko la habari za uongo, upendeleo katika vyombo vya habari na habari duni za masuala muhimu. Alice Diana na ripoti hii kwa kina.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa na Baraza la Wanahabari nchini MCK hii leo inaonyesha kuwa matumizi ya televisheni na gazeti yaliongezeka mwaka 2022 ikilinganishwa na redio. Kulingana na ripoti hiyo, vijana wenye umri wa miaka kati ya 18 hadi 24 hutegemea zaidi televisheni, redio na majukwaa ya kidijitali kama vile mitandao ya kijamii kwa habari. Ripoti hiyo pia ilionyesha kuwa asilimia 80 ya Wakenya wanategemea televisheni kwa habari zao, ongezeko hilo likihusishwa na kipindi cha uchaguzi mwaka 2022.
And this was Kenyans from ages 12 to 35, 34 million. So you can get the percentages for yourself. So what we are saying is traditional media is still viewed as a trustworthy source. And so I want to encourage traditional media that they have a place. So they should not be quick to copy what the others are doing.
Usikilizaji wa redio ulionekana kuwa wa juu zaidi wakati wa vipindi vya asubuhi, huku asilimia 85 ya waliohojiwa wakipendelea vipindi vya asubuhi vilivyopeperushwa kutoka saa 12 asubuhi. Asilimia nyingine 24 husikiliza redio kuanzia saa 2 usiku hadi usiku wa manane. Hii inahusishwa na matumizi ya magari ya umma na Wakenya wengi ambao husikiza vipindi vya redio asubuhi au jioni wakiwa njiani kuelekea kazini au kurudi nyumbani.
Radio imetumika kwa wingi kutengeneza biashara, kupatia watu kazi na mambo fulani. Kwa hivyo tusiangazie tu wale mabaya ambayo tunaambiwa radio imefanya, kuna mazuri mengi ambayo radio imesaidia. Katika ukianza hapa Kenya tulianza na Voice of Kenya, sio? Ilikuwa ni radio moja. Kwa hivi sasa tuko na radio 200. So from one radio to 200 radio stations, big growth, sio? Kutoka kwa transistor radio kwa hivi sasa tumefika radio iko sasa ya YouTube na nini na nini, sio? Ilikuwa ni radio kubwa, ulikuwa lazima ukae mahali pamoja usikize. Kwa hivi sasa radio iko mpaka kwa simu unatembea nayo. Yale tu ni baadhi ya developments ambazo zimefanyika kwenye radio. Kitambo tulikuwa tunaambiwa radio ni ya for the eye, for the ear, sio?
Takriban watu 7 kati ya 10 waliohojiwa walisema kuwa hawasomi gazeti, huku Facebook, WhatsApp na YouTube zikiongoza katika mitandao ya kidijitali au kijamii iliyotumika zaidi katika mwaka 2021 na 2022. Watu 7 kati ya 10 waliohojiwa ambao ni asilimia 69 walisema kuwa wana imani kwa vyombo vya habari. Asilimia nyingine 10 walisema kuwa hawana imani na vyombo vya habari. Kulingana na ripoti hiyo ya MCK, kiwango cha uaminifu kwa vyombo vya habari kimepungua katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, huku uaminifu katika vyombo vya habari ukiwa mkubwa zaidi kwa televisheni kwa asilimia 33, ukifuatiwa na redio kwa asilimia 32. Utafiti huo wa MCK ulifanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrack na uliwahusisha watu 3,300 katika kaunti zote 47.
And this is what we need the media houses to be able to do today, and especially the FM stations. I need and I'm hoping that we're going to be able to work together to build on local contact so that we can be able to showcase our talent and so that we can be able to try and see what it is that we can be able to do together to nurture these young talents that are upcoming.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Naam, shukran sana Alice Diana kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amewaalika Wakenya katika uwanja wa Nyayo hapo kesho siku ya Jumanne kwa maombi. Akizungumza wakati wa ibada mbalimbali mjini Nakuru, Rais Ruto alisema kuwa ajenda itakuwa ni kumtaka Mungu aingilie kati ili suluhu iwepo dhidi ya masaibu yanayokumba nchi, hasa kumaliza ukame na njaa inayokabili taifa. Maombi haya yatafanyika katika kati ya saa 2 asubuhi na saa 10 jioni, yanaendelea sambamba na maadhimisho ya walimwengu ya siku ya wapendanao almaarufu Valentine's Day.
Nataka niwaombe, mumesikia ya kwamba maombi ya Jumanne tarehe 14, na waomba watu wote wa dini zote katika taifa letu la Kenya, tukiwa mahali popote, na wale wataweza kuja Nyayo Stadium wakuja Nyayo Stadium on Tuesday 14th, tuweze kuombea taifa letu, hasa katika shida hii ya njaa na shida ya ukame, ndio Mungu atupatie mvua na atuonekanie, ndio Wakenya wasiangamie kwa sababu ya shida ya drought katika taifa letu la Kenya. Na waomba Wakenya ambao hawataweza kufika kule Nyayo Stadium, tuwe na ibada mahali popote, kanisa zote, dini zote, pande zote, mahali popote penye kuendelea maombi, tuombee taifa letu na tuombee Mungu atupatie mvua. Tumefanya mipango yote kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea, tumepanga harakati zote za kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, lakini hiyo mipango yote haiwezi kufaulu kama Mungu hatatupatia mvua. Hata wakati tunapanga mambo ya dams na mambo yale mengine, water harvesting, bado tunahitaji Mungu atusaidie na mvua, ndio Kenya yetu iweze kwenda mbele na tusiangamie kwa mambo ama janga la ukame.
Na wahudumu wa afya kaunti ya Nairobi hii leo wamefanya maandamano ya amani jijini Nairobi. Madaktari hao waliandamana hadi afisi ya Gavana Johnson Sakaja wakimtaka gavana kutekeleza mkataba wa bima yao ya afya ili kuboresha mazingira yao ya kazi. Kulingana na katibu wa KMPDU tawi la Nairobi, Daktari Malindi Chao, muungano huo umewasilisha ombi katika bunge la kaunti ya Nairobi na kuwataka wakazi wa Nairobi kutafuta huduma mbadala katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Why are we picketing? Because we don't have NHIF comprehensive cover. As we speak, doctors in Nairobi, not even doctors, all health workers in Nairobi, from nurses, from CEOs, from farm tech, from lab technicians, radiographers, all of them don't have an insurance cover. We are being exposed, our families are being exposed. We've taken all the risks without any insurance cover. So you can imagine the extent we are going, how far we have been pushed. By the time you see us walking in these streets, it is not out of our own wish.
We cannot continue working without us ourselves being protected. We cannot. So from today on forth, we'll be here. We'll be here daily picketing until we get a very basic, simple thing, a medical cover.
Na mkuu wa utumishi wa umma na mkuu wa wafanyikazi Felix Kosgei ametaka mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA kutekeleza majukumu yake ipasavyo kama ilivyoainishwa kisheria. Kosgei alikuwa katika ziara ya kikazi katika ofisi ya PPRA jijini Nairobi, ambapo alibainisha kuwa kushindwa kwa mamlaka ya udhibiti kufanya kazi yake inavyohitajika kutahadharisha ukuaji uchumi wa nchi. Risaati na maelezo zaidi.
And then we will meet another day.
Mkuu wa utumishi wa umma na mkuu wa wafanyakazi Felix Kosgei ameibua wasiwasi kuhusu namna mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA na bodi ya mapitio ya ununuzi wa umma PPRB zinavyotekeleza majukumu yao. Akihutubia wanahabari katika ziara yake ya kikazi katika afisi za PPRA jijini Nairobi, Kosgei alidokeza kuwa shughuli za ununuzi nchini zimekumbwa na ufisadi, udukuzi wa zabuni na wasimamizi kuingilia shughuli za utoaji zabuni miongoni mwa maswala mengine.
We want to see a drastic reduction of complaints on issues of government funds, of corruption, of bid fixing, issues of manipulation of Tenders through evaluation, issues of interference by the management when it comes to award of tenders. We hear that nowadays before even the tender is put in papers or uploaded, the institutions know who will win the tender.
Aidha, waziri huyo sasa anazitaka halmashauri za udhibiti kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kitaalamu na ufanisi wa hali ya juu. Vilevile, Kosgei ameitaka bodi ya mapitio ya ununuzi ya umma PPRB kuendesha shughuli zake kwa haki na uwajibikaji kwa wananchi, akibainisha kuwa kuna matukio ambayo kesi zinazowasilishwa mbele ya bodi hiyo hazikutatuliwa ipasavyo.
So I want to urge all of us, and more so to urge PPRA to be very professional, very alert, and to do their job as is required by law. This administration's position is very clear. The rule of law is everything. And we expect each and every regulatory body to perform its role as is provided for in the statutes and in the Constitution.
Kosgei amewahakikishia wadau kuwa serikali iko tayari kufanya kazi na sekta binafsi na ya umma katika taaluma ya ununuzi ili kuhakikisha majukumu yao yanatekelezwa vyema na kuwafikia malengo yao.
The government is ready to work together with all the sectors in this field. The government is ready to support PPRA in ensuring that they perform their mandate and carry out their mandate in terms of procurement, in terms of disposal, and in terms of oversighting procurement activities across public sector.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Naam, sekta ya redio imebadilika katika siku za hivi karibuni na inaendelea kuunda jinsi watu wengi wanavyotumia maudhui kutoka kwa mawimbi ya hewa. Hii ni katika mabadiliko ya njia za usambazaji wa habari zilizochochewa na ubunifu katika tasnia. Wakati nchi ikiadhimisha siku hiyo hii leo, kituo dada cha Hope TV cha Hope FM kilisherehekea mafanikio yake ya kusalia kwa kituo kikuu cha redio cha Kikristo nchini Kenya. Hii hapa taarifa hiyo. Redio inaendelea kuwa chanzo kikuu cha habari na burudani kwa watu kote ulimwenguni, haswa katika nchi zinazokuwa.
So this knowledge, the Christian knowledge.
Kituo dada cha Hope TV, Hope FM ni redio ya Kikristo iliyoanza kutangaza miaka 20 iliyopita. Kituo hiki kilianzishwa mwaka 2003 na kanisa la Christ is the Answer Ministry CITAM kwa lengo la kueneza Injili katika maeneo mbalimbali kote nchini.
Hard work researching on what you're going to say on air, because on the first few days, few months, it was a little bit hectic, especially you're thinking that you're speaking to a million people. But what I've learned over the years, even what we learned in school, is that we are speaking to one person, a listener. Well, another thing is that as I'm speaking to this listener, I'm impacting his life or her life through the content that I share on a daily basis. Yes, and there are many, many challenges along the way, especially when we were starting off. I've actually worked in Christian radio stations, 5 of them, Hope FM being the 5th one. Challenges here and there, trying to go beyond. You don't want to stay where you were like the previous program.
Baadhi ya vipindi vyake mashuhuri ni Activate, Shangilia na Breath of Heaven.
Moja kwa moja kama ilivyo ada, mwana timu kubwa, tunazamia nane za neno.
Sarah Kamau, Morning GJ na MM.
Sauti Tajika yake Amani Aila.
Hope FM hello. Injili kupitia hicho hicho chombo, mwana timu kubwa. Kwani kwa nini?
Mtangazaji maarufu wa kituo cha Hope FM.
Timu kubwa, there is the act of faith and obeying the voice of God.
Kwenye kipindi cha Shangilia, bila shaka kuienzi kazi hii ndio siri pekee.
Ni mahali ambapo najivunia kuwa huu ni mchango wangu katika jamii, kwamba naweza kuwavutia wengi kupitia vyombo vya habari, naweza kuwawisha na neno la Bwana, naweza kukuza wengi kiroho. Unajua si lazima uwe mchungaji ndio uweze kueneza, na nadhani hata ukiniuliza tuna nafasi Tuna nafasi nzuri sana ya kueneza neno la Bwana. Maanake hapa Wakristo hawapaswi kungoja hadi Jumapili wapate kusikia neno, wapate kutumbuizwa, wapate kuishwa.
Ndani ya chumba cha habari kuna shughuli nyingi, wanahabari hawa wakiandaa taarifa tayari kupeperushwa.
Siku ya redio duniani.
Alice Diana ni mwanahabari katika kituo cha Hope FM.
Radio imeweza kunipa ile jukwaa la kuwaelimisha Wakenya kuhusu masuala mbalimbali, iwe ni elimu, afya, mazingira, na pia imeweza kunipea ile jukwaa pia la kuwapa habari wasikilizaji wetu wa Kenya, habari kutoka kwa serikali iwafikie wananchi, kutoka kwa viongozi wa kanisa hadi kwa wananchi, na pia kuchukua maoni ya wananchi kufikishia serikali ili swala ambalo wanataka liangaziwe liweze kuangaziwa.
Redio ndiyo njia mwafaka zaidi ya kuwasilisha taarifa kutokana na ufikiaji wake mpana wa kijiografia wa wasikilizaji ikilinganishwa na mtandao, televisheni na magazeti.
The impact has never changed. Radio is, we've had arguments about radio going obsolete very, very soon. I kind of disagree. I think once radio merges with whatever the digital spaces brings, radio shall live longer. Yeah, so it's a good opportunity to be on radio. You give hope, you are the agent of peace, you bring conversations that help, and most importantly, you speak about the love of Christ. You're on a pulpit every day.
There were few radio stations, few Christian radio stations. What we have now, we have many, a plethora of radio stations, if you may. But from that point, the music used to be played using a CD. There was a CD and LP and all that. Right now, everything is computerized and it's much easier. And with many radio stations, it means you have to up your game. You don't want to sound the same way you sounded 20 years ago. You want to attract a wide range of listenership.
Siku ya Redio Duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo Februari tarehe 13 kuashiria nafasi muhimu ambayo redio inatekeleza wajibu wa kutuhabarisha katika maisha yetu ya kila siku katika jamii. Kauli mbiu ya siku ya redio duniani mwaka 2023 ni redio na amani, ambayo inaangazia jukumu la redio kama chombo huru na kuleta amani, na mada ndogo ya siku hii ni redio katika kuzuia migogoro na kujenga amani na msaada wa redio huru.
Kuhusiana na umuhimu wa radio katika maisha yao.
And that's it.
Na kazi ya redio, mtazamaji, ni kama jinsi unavyoandaa chakula kwa kutumia mbinu zozote zile, viungo vile vile, ili kuhakikisha yule anayekula anafurahia. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV kutoka kituo cha Hope FM. Naam, tukisonga mbele ni kwamba ni afueni kwa familia ya Irene Mateo, msichana wa umri wa miaka 16 ambaye ameokolewa kutokana na kuozwa mapema kwa mzee wa miaka 45 katika eneo la Nkito, Kajiado ya Kati, kaunti ya Kajiado. Kulingana na County Commissioner Felix Wasangila, jambo hilo la kusikitisha kuona chifu ambao wamepewa wajibu wa kuwalinda wananchi wakigeuka na kuwasaliti. Wasangila amedokeza kuwa iwapo chifu huyo atapatikana na hatia, atachukuliwa hatua kali za kisheria. Aidha, Mateo ambaye amekwisha jifungua ana kila sababu ya kutabasamu kwa sababu amepata fursa ya kujiunga na shule ya wasichana ya Season ili kuendeleza masomo yake.
Kabla nipeanwe, nikaenda kumwambia napeanwa, hakunisikia. Nikarudi. Venye nimerudi akanirudisha kwa mzee. Venye nimeoleka nikakuwa mjamzito. Nikarudi tena nikiwa mjamzito. Nikaenda Natete, nikakuta marafiki zangu, nikakaa nao. Venye nimekaa nao, chifu wako alikuja. Huyo akanirudisha kwa huyo chifu. Venye nimerudi kwa huyo chifu, akanirudisha tena kwa huyo mzee tena.
Kwa siku ya leo tuko na mtoto huyu ambaye anaitwa Mateo. Yeye ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Meto Secondary kidato cha 4, ambaye alilazimishwa, alituhumiwa kuolewa mapema na akashika mimba na sasa amejifungua. Msichana amekimbia kwa county commissioner ama kwa kanisa ili kupata msaada.
Ni jambo la kuhuzunisha kwamba kuna viongozi wa utawala hasa machiefs, hasa chiefs ambao bado wanaendeleza kimila za kale ambazo zilipitwa na wakati, kwa sababu chifu anastahili kuwa mwangaza ya watu wake.
Chifu anastahili kuwa kiongozi ambaye anapeana kipaumbele elimu ya watoto wetu katika taifa letu la Kenya. Lakini ni jambo la ajabu kwamba chifu ndiye anakuwa mstari wa mbele kulazimisha mtoto jina Irene Mateu miaka 16 aoleke kwa msomi miaka 45. Bahati mbaya msichana amejifungua na inasemekana huyu mtoto na huyu mzee. Niliamrisha mzee akamatwe ili ahukumiwe kwa mujibu wa sheria, lakini amehepa, ametoroka. Nataka nihakikishie wananchi kwamba Kenya kuna sheria, Kenya kuna katiba, hata atoroka aende wapi, tutaendeleza msako kila siku tuone kwamba huyu mzee anakamatwa na anahukumiwa kwa mujibu wa sheria.
Naam, tukitoka Kajiado sasa tuelekee kule Embu ambapo mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amekashifu tume ya kuajiri walimu TSC akishtumu kwa kukosa kusitisha uhamishaji wa walimu miezi kadhaa baada ya wabunge hao kuidhinisha hoja iliyofadhiliwa na mbunge wa Lurambi Titus Khamala kuhusu kuhakikisha sera kuajiri walimu, akisema ugatuzi umetatiza maisha ya walimu kupitia uhamisho. Akizungumza wakati akizindua mpango wa ufadhili wa masomo ya TVET katika eneo hilo, Mukunji alisema hatua hiyo imewasababishia walimu wengi masaibu wanapohamishwa mbali na makazi yao.
Niko na maneno nimesikia mingi sana kwa walimu wetu, na nimesikia walimu wa Manyatta wana apply transfer kutoka Kitui, Meru na kwingine, lakini hawapewi transfer zao. Na nataka kueleza TSC, tafadhali, tulipitisha mswada bunge tukasema mwalimu hafai kuwekwa mahali pale hataki kuwa. Ningeomba TSC ifuate masharti ile tuliwapea, kwa sababu delocalization ya walimu tulisema isifanywe kama mwalimu ana sheria yake. TSC should obey the law na wapee walimu, warudishe walimu kwenye wanafaa kuwa. Na kama kuna mtu anashika barua za walimu wa kutoka hii upande, akijulikana anafaa kuchukuliwa sheria, kwa sababu ni mbaya kushika information ya walimu.
Na kwingineko ni kwamba taasisi utafiti ya uvuvi na utafiti wa bahari ya Kenya KMFRI limedokeza uwezo uliopo wa kufikia blue economy katika hatua ya juu ya uzalishaji wa samaki katika kaunti ya Kisii. Akizungumza katika kaunti hiyo baada ya kukagua utafiti wa samaki, mwenyekiti wa KMFRI Safari Mumba alisema kuwa ufugaji wa sasa wa samaki ungeweza kudumishwa na wakulima wa kawaida. Aidha, Mumba alibainisha kujitolea kwa taasisi hiyo kushirikiana na kaunti ya Kisii katika kubadilisha maisha ya wakazi kwa kuimarisha uzalishaji wa samaki kama ilivyopendekezwa na serikali ya kitaifa.
Tungependa kushirikiana kwa ukaribu sana ili ufugaji au ukulima wa samaki uendelee vizuri hapa kwetu Kisii, ufanye vizuri na tupate ile tunaita value addition. Maana yake kutokana na fish au samaki tuwe na mambo mengi yakifanyika kwa ajili ya biashara na kuwezesha wananchi kupata chakula chenye manufaa mazuri kwa afya yao na kwa ajili ya kutengeneza kazi kwa ajili ya watu.
Sisi tunajua kwamba Kisii ni mahali ambapo kuna uwezekano mkubwa sana, potential ya kuendeleza ukulima wa kuzalisha samaki. Kwa hivyo tukipoanzisha kituo hiki tumeona maendeleo makubwa sana ya ufugaji wa samaki, na hali ya anga ya eneo hili na uwezekano wa kuwa na maji ya kutosha imefanya kwamba ni mahali ambapo tunapaangazia kwa hali ya juu sana, na kwa sababu uzalishaji wa chakula ni nguzo moja kubwa ya serikali yetu, na hasa kwa vile ambavyo serikali inatilia mkazo wa kuzalisha chakula cha kutosheleza wananchi wake. Sisi nasi tunachangia hapo kwa hali ya juu sana kuangalia kwamba research yetu si research tu ya kikawaida, lakini research ambayo itakuwa ya manufaa kuendeleza maisha na kugeuza maisha ya wananchi wa Kenya nzima na hasa hapa tulipo Kisii.
Na kufikia hapo sina la ziada, mpenzi mtazamaji. Shukrani za dhati kwa kutegea taarifa zetu na pia kwa wale wote walioweza kufanikisha taarifa hizi. Tupatane kesho Maulana atakaporidhia. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi. Kuwa na usiku mwema.